Karibu tena kwenye awamu nyingine kabisa ndani ya Matukio Mtambuko. Ni wakati murwa wa kuweza kukufahamisha kuhusiana na taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Na kwanza kabisa, Rais William Ruto hii leo amefanya kikao na baraza la mawaziri wanaoondoka. Na kikao cha leo ambacho kimefanyika Ikulu ya Nairobi ni cha pili kati ya Ruto na mawaziri hao ambao wanatarajiwa kuwakabidhi mamlaka wenzao walioteuliwa wiki jana na Rais Ruto. Hata hivyo, baraza jipya la mawaziri halijaingia afisini kwani lazima lipigwe msasa na kuidhinishwa na bunge la kitaifa na baadaye mwezi huu itafanyika mwezi huu. Ni Waziri Simon Chelugui ambaye amesalia kama waziri kwa mawaziri wanaoondoka, huku Monica Juma akifanywa kama mshauri wa maswala ya usalama kwa baraza jipya la mawaziri. Kwingineko, kundi la vijana kutoka kaunti ya Meru almaarufu 47 Pillars wamejitokeza na kumpongeza Rais William Ruto kwa kuwateua viongozi kutoka eneo la mashariki mwa Mlima Kenya katika baraza lake la mawaziri. Vijana hao hivi sasa wamewataka viongozi hao kuingiana na kutatua maswala tata katika eneo la Mlima Kenya Mashariki, yakiwemo utata wa mipaka, kuzorota kwa soko za mazao mbalimbali pamoja na suala nzima la uboreshaji wa miundombinu ya maendeleo. Aidha, serikali imetakiwa kuhakikisha uwazi na usawa katika juhudi za kufanikisha maendeleo nchini.
Pigia debe, ataendelea kushikilia vijana ili hii serikali yake inapoenda miaka 5 ikiisha, tutakuwa tunajivunia, sababu vile alivyosema, hii ni serikali ya bottom up, na tunaamini wale viongozi amechagua atamsaidia katika hilo. Na kama vijana tumefurahi sana na tunamuombea Mungu sana.
Initially, hizo the promises that were being made for the previous regime were cancelled because of the disunity between these two the leaders themselves were putting tuggle wars between leaders. I believe the one that were selected this time round ni wale watu wako na usemi mkuu serikalini na ushawishi mkuu, especially they can now advocate for the same to the latter.
Pia tunataka kuomba viongozi wetu kama CS ambaye amechaguliwa, kiongozi wetu tunayempenda Mithika Linturi, tunatazamia kuona ya kwamba hiyo Ministry ya Agriculture akiibeba, kwa sababu kama vile mmoja wangu ametangulia kusema, Meru watu husema ni Canaan, na tumeshuhudia watu wakiteseka kukosa vyakula, lakini tunajua ya kwamba kwa sababu amepewa hiyo nafasi ataweza kushughulikia si Meru peke yake, hata nchi yote mzima hakutakuwa na upungufu wa chakula, na tunajua hilo kwa hakika atalitenda.
Kwingineko, viongozi kutoka kwenye chama cha DP pamoja na wafuasi wa chama cha Kenya Kwanza kwa sasa watatoa taarifa wakipinga kauli ya muungano wa Azimio waliosema baadhi ya mawaziri walioteuliwa katika baraza la serikali ya Kenya Kwanza wanakosa maadili na hawafai kusimamia nyadhifa za kiserikali.
Meru, we also don't take it for granted, and we want to tell you that we are fully behind our leader, Honorable Mithika Linturi, as the people of Meru, as the people of Mount Kenya East, as the people of the entire Mount Kenya, and the people of Kenya, because you're also Kenyans, that we are very grateful and we are behind you in all the endeavors, and we will support you, and we know you have supported you. We voted for you to the man. And now we have come forward as leaders on behalf of people of Meru to tell you thank you, thank you, Mr. President. And we want to condemn those of us from Azimio, led by Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, because you saw them on TV the other day, saying that our son, when he goes to Parliament, he is asking the members of Parliament of the committee not to take him through. And we want to ask you, Mr. Kalonzo, and your team of Azimio, us from Kenya Kwanza, because you are members of Kenya Kwanza, and our president is William Ruto, and politics is over, that we want to ask you to desist from making remarks regarding our son, Mithika Linturi, or any other person who has been nominated or appointed by the president through his team, his dream team, Desist from that and play your role as an opposition leader, because we know now you are the opposition leader, because you are party leader has gone to sleep now, he has gone home. So you are the de facto party leader of Azimio. Sasa kuja pole pole. Just come slowly.
Tukisonga mbele, boma moja limeteketea kutokana na moto katika kijiji cha Ivumbuni, kaunti ya Machakos, na watu wasiojulikana, huku kukiwa na tetesi kuwa huenda ukawa mzozo wa kinyumbani. Aidha, moto huo uliripotiwa Jumapili mchana katika boma la Boniface Mwania, walioshuhudia wakisema kuwa nyumba hiyo iliwaka moto wenyeji walipokuwa wameondoka kwenda kanisani na kumwacha mmoja wao nyumbani ambaye anakisiwa kuwa akili tahira.
Na pengine kama wako na watu na mtu ako pengine na shida, pengine kama ni ya akili, pia unaweza angalia ni nani utaacha kwa nyumba, huwezi acha mtu hivi.
Akiingia kwa kanisa bado hakuwa anaingia, nikamuita, nikamuelezea. Nikimuelezea akaita reverend. Akiita reverend, wakaita yule mwingine. Wakaitana, wakiitana akakuja na ngali, akakuja akateremka, akakuja kusaidia wale wengine wakifika.
Kisa chenyewe kilitokea jana asubuhi. Tuliangana vizuri, kila mtu akaenda kanisani, na mwendo wa saa 4 saa 5 hivi ndio kisa kilitokea. Tukakuja tu kanisani na mtu wa motorbike akatufahamisha kwamba nyumba yetu imechomeka.
Kwingineko, wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Kitui wamesema watashirikiana na serikali kukabiliana na baa la njaa ambalo limeathiri kaunti hiyo. Wawakilishi wadi hao wakiongozwa na spika wa bunge la Kitui Kevin Katisya wamemtaka gavana Julius Malombe kuwasilisha ombi la bajeti ya ziada wakati bunge hilo litakaporejelea vikao vyake wiki ijayo ili kuwasaidia wakazi wa eneo hilo kukabiliana na makali ya njaa. Zaidi ya Wakenya milioni 3 katika kaunti 23 wanaathirika na baa la njaa.
Mali. Hata niliona wiki iliyopita rais wetu akipeana ile relief food, lakini hakuzingatia sana Kitui County. Alianzia na kaunti zingine, tukaambiwa Kitui County itakuwa phase 2. Nataka kusema hivi, tunapokuwa tukifanyia wananchi kazi, hata county government, hata national government, tunafaa kuangalia the basic needs kwanza. Hakuna haja ujenge barabara ya bilioni mingi na watu wanakufa njaa. Sisi kama bunge ya Kitui County tumeamua tukirudi bunge tarehe 11 mwezi wa 10 tutaweka sheria ya kusema kwamba hii mahitaji ya wananchi ile ya kimsingi inafaa kuangaliwa sana, na tuko na imani kwamba hiyo njaa, ukosefu wa maji kwetu Kitui tutaikomesha kabisa.
Tuna janga la njaa na tunasema kama MCAs, kama ni rais wetu nchi ya Kenya William Samoei Ruto aweke janga la njaa kama janga la kitaifa, na ndiposa wananchi waweze kuhudumiwa vizuri. Asije akaona kwamba ni watu wa North Eastern peke yake wako na njaa ama Marsabit. Njaa iko kila mahali, na haswa eneo la Kitui ama kaunti ya Kitui ndio imeathirika hata zaidi. Kwa hivyo kama sisi MCAs tunapoingia siku ya kwanza, tutauliza gavana alete ile supplementary budget, ile pesa ilikuwa imewekwa maeneo mengine, hata kama ni kutengeneza barabara na vitu vingine, hiyo pesa iwekwe haswa kuweza kupambana na janga la njaa. Vile vile wananchi hawana mbegu, and we need to make sure that we have food security. Na food security itakuwepo kama wananchi, manake wananchi wamekula mbegu ikaisha. Kwa hivyo gavana vile vile alete budget tuweze kupitisha na wananchi wote wa Kitui County waweze kupewa mbegu.
Kwingineko, gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro amewarai washikadau wote wa mashirika ya kibinafsi kaunti ya Kilifi kushirikiana naye katika shughuli nzima ya kuboresha na kurejesha sekta ya afya kwenye kaunti hiyo. Amesema hilo litafaidi wakazi wote kwani wana matumaini makuu na uongozi wake. Mung'aro amepanga mkutano kufanyika katika hospitali kuu ya Malindi kabla ya shughuli nzima za kukagua kituo hicho cha afya kuanza, huku akiandamana na wawekezaji wa kibinafsi ambao wamejitokeza kutoa misaada yao kwenye kaunti hiyo kwa manufaa ya wakazi. Katika ziara yake, Gavana Mung'aro alijumuika na kuwatembeza na kuwaonyesha jopo lake miradi mbalimbali ikiwemo hospitali za wadi, jikoni, eneo la kufulia, maabara na nyingine zaidi.
Tumekuja nao, tumekuja na wawekezaji wa hapa Malindi na hata wa Kikambala ambao wanahusika na mambo ya hospitali. Matatizo tumeona ni mengi, nyinyi wenyewe mmeona, sina haja ya kurudia, lakini sasa hivi tumekubaliana kwamba Kutakuwa na mwelekeo wa mambo tofauti tofauti kwa hiyo hospitali. Wawekezaji wengine wameweka commitment leo ama wameweka ahadi, alafu wengine wiki ijayo tukiwa na mkutano tena na wawekezaji tutajua ni kazi gani zitaanza. Nataka kuhakikishia tu kwamba kufikia Disemba kutakuwa kumefanyika kazi ya kutosha, kutakuwa na tofauti kabla tuelekee kwa mwelekeo mwingine wa kufanya.
Yona Bosire, mwakilishi wa Mombasa Cement. Umekuja hapa kwa niaba ya Mombasa Cement. Umeona Mombasa Cement wameshirikiana, si hapa peke yake. Ukuta hii tumejenga kwa hiyo hospitali kilomita 9 na bado hatujaacha kujenga. Kuna approvals zingine zimefanywa na Mombasa Cement, hivi karibuni mtaona tukifanya. Tunataka tushirikiane na governor ili tuboreshe huduma ya Malindi hospitali.
Tukisonga mbele, hali tata inaendelea kushuhudiwa kila uchao kuhusiana na nani haswa ndiye mmiliki wa shamba lenye ekari 50 lililotengewa kuwa sehemu ya makaburi ya umma mtaa wa Gatitu mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Kwa sasa kuna wawekezaji watatu wa kibinafsi wanaodai kuwa kipande hicho cha ardhi ni chao. Kipande hicho cha ardhi kinasimama katikati ya barabara ya Thika Garissa. Wauzaji mchanga wamekuwa hapo kwa muda sasa na wanadai kwamba kamwe hawataondoka katika sehemu hiyo, huku wawekezaji hao pia wakiwanyoshea kidole cha lawama wauzaji mchanga wakisema kwamba wako hapo kinyume na sheria na sharti waondoke haraka upesi.
8 sasa ni mko karibu more than 25 years hapa, na ile kazi sasa tulianza na kazi ya kupewa kazi ya kuchimbia watu, tunawazika hapo, lakini baadaye juzi juzi kuna mwenye alitokea tu ghafla, na tuko wengi, tuko watu 106 wenye wako registered kwa sacco yenye serikali ilituambia tujiunge.
Na hii kaburi hata serikali inajua, hata serikali ya Kanjo inajua hii ni kaburi, na iliwekwa inawekagwa watu wapi huku, hata ule mwingine, hata wacha hata huyo, hata serikali ile ilikuwa ya mbele ya Nyayo bado ilikuwa inajua hapa ni kaburi.
Tuna hofu sana tukiona vile kunaendelea saa hii. Kuna mtu amekuja hapa na akasema ati hii uwanja ni yake. Kwa vile tunajua ya kwamba hii uwanja sio ya mtu, hii ni kaburi ya serikali.
Na hii shamba tunajua ni kaburi na mahali pengine sasa ni roundabout ya Thika Road kwenda Thika. Sana nashindwa. Tunaomba serikali tusaidie. Tujue hii ni shamba ya mtu ama ni shamba ni shamba ya mtu ama ni kaburi. Ni ya serikali ama ni ya mtu binafsi.
Tukivuka kwenye kaunti nyingine ni kwamba wanaharakati mjini Kisumu sasa wanapendekeza jina la mzunguko wa Kondele kupewa jina jingine linaloambatana na maadili ya kudumisha amani. Aidha, wanasema watapeleka hoja hiyo katika bunge la kaunti ya Kisumu na vilevile mamlaka ya kutengeneza barabara na KENHA ili kujadili hoja hiyo. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuadhimisha siku ya kuepuka ghasia duniani wakiongozwa na Boniface Akach, wamesema iwapo mzunguko huo utabadilishwa jina basi itafuta dhana iliyokuwepo kuwa Kondele ni sehemu ambayo imekuwa ikishuhudiwa ghasia zinazopelekea ukosefu wa amani.
Kusanyika leo kama wanaharakati wale ambao wanatetea haki za kijamii, wananchi wa Kondele, kuweza kushurutisha serikali ya Kisumu kuweza kubadilisha hili jina la Kondele isiwe inajulikana tu kama Kondele Roundabout. Tunataka ya kwamba saizi tuweze kuiita kama Kondele Peace Park. Pia tungependa kuomba County Assembly iweze kuanzisha kuweka mikakati mbalimbali ya kuchukua maoni za wananchi na kujua ya kwamba wao wangependa hili jina la Kondele libadilishwe liitwe vipi.
That in conformity with the ongoing city development agenda and town regeneration program, this renaming will rebrand Kondele's 24-hour economic zone from an image of violent hotspot to a love.
Kwingineko, baada ya muda mrefu wa kupotea kwa madawa kutoka hospitali ya rufaa ya Kisii na ukosefu wa madawa katika hospitali za kaunti ndogo, sasa gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ameamua kuzindua mfumo wa kidijitali wa kusambaza madawa katika hospitali ya rufaa na zile katika kaunti ndogo. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo yupo katika hospitali ya rufaa ya Kisii na hivi sasa atatuarifu zaidi.
That is the pharmaceutical and pharmaceutical and what? And the lab. Last week, I stopped payment of 29 million because I was not very sure if those things were delivered. And indeed, from the auditor, the internal auditor has confirmed out of 29 million is only 17 to be paid. Therefore, it's something that we must tame, and exactly that's why I decided to have this exercise. Therefore, as we are doing it, and I'm happy the technology associates, they will help us to sort out this mess. We're going to put around CCTV, which are intelligent CCTVs, which can identify people even when they are in their own vehicles, when they are carrying drugs from here. And it can report clearly what is happening. That's what I think they have already installed some, but they are around. Well, they are around. They are going to do that. That's a bit of what we are going to do. We're going to do these ones to the sub-county level, to the ward level. Yes.
Thank you. I think what Governor is saying, I wanted to just add a little bit onto what he has said. Actually, this system was there 10 years ago. For those who have worked longer than that period, the system was set up and then it was deliberately destroyed so that you don't keep the record. What the governor is trying to do and what we have asked him to do, and he has agreed, is to set up an ICT system where when medicines come, they are barcoded. You take the records of the medicines which have come, where they are going, and when the patient comes and is treated and the doctor prescribes the medicine the patient is supposed to get at the county headquarters here, the doctor in charge, the pharmacist in charge, should be able to know which medicines have been used more, which medicines are still in the store, which medicines are going to expire, and which medicines need to be procured as fast as possible so that we don't have the problems we've been having here. The system that Governor has introduced, which is quite amazing.
Naam, tukisonga mbele, washikadau kutoka Nyatike, kaunti ya Migori wamepanda miche ya miti 2000 kama ishara ya kusherehekea amani iliyoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022. Kamishna wa kaunti ndogo ya Nyatike Paul Langat amesema kwamba miche hiyo itakuwa ishara ya ukumbusho kwa wakazi, kwani kwa muda sasa wamekuwa na matumaini makuu ya kushuhudia uchaguzi wa amani nchini na hatimaye wameona amani hiyo katika uchaguzi huo uliopita wa mwaka 2022. Mkurugenzi wa shirika la Blue Cross Eric Omondi Okoth kwa upande wake amesema shirika lao linapigania sana amani na kwa hivyo upanzi huo wa miche ni ishara tosha.
Have peaceful elections. And today we are here and we are giving a testimony that indeed we are able to have a peaceful election. And I want to appreciate the stakeholders for the role they played during that period.
Commemorating peace today by planting trees to signify the following. Number one, the way we've planted this tree is the way peace must be planted. Number two, the way we've watered this tree is the way peace must be watered. Number three, it must be protected, meaning it must be nurtured. Our prayer is that the peace that we've enjoyed and that God has granted unto us, we continue to nurture that peace.
I thanks also all Blue Cross and